This is Missing, But Not Forgotten.
Freedom ni mfanyabiashara, ni mtu wa kawaida tu kama mimi na wewe, ambaye ni mtu wa kawaida. Anasema kwamba pamoja na utu wake wa kawaida, lakini pia aliwahi kujiunga na chama cha Chadema tangu mwaka 2003, lakini hakuwa active kwa namna yoyote ile kisiasa. Lakini pia pamoja na hayo amekuwa akijihusisha na biashara za nguo, biashara za agrobusiness, amekuwa akijihusisha na biashara zingine mbalimbali. Lakini pia ni pamoja na hayo, yeye pia ni mwanafamilia, ana familia ya watoto watatu na alikuwa na mke, lakini kwa sababu ya yaliyomkuta na hii misukosuko ya polisi, ndoa yake ilitetereka kidogo. Kwa hiyo hivi sasa ameamua kutuelezea historia yake, pamoja na kwamba ameficha ID yake, hatujataka kuiweka wazi kwa sababu za kiusalama. Anasema kwamba alikamatwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2018, na alikamatwa akiwa karibia kusafiri. Maana yake alikuwa na pasipoti yake na tiketi ya safari yake, na pia alikamatwa hotelini wakiwa kwenye kama mkutano hivi, na walikuwa watu wengi wengi waliokamatwa, lakini anasema wengi wa hao waliokamatwa waliachiliwa isipokuwa yeye pamoja na kijana mmoja ambaye walibaki naye pale. Na anasema miongoni mwa vitu ambavyo alinyang'anywa na polisi ni pamoja na simu zake mbili, iPhone na pamoja na simu nyingine aina ya Sony, na walipelekwa kituo cha polisi Magomeni. Na kufika pale Magomeni, anasema vilivyokabidhiwa kwenye PPR zilikuwa ni simu zake hizo mbili, lakini pesa alizonyang'anywa hazikuwa zimeandikwa mahali popote. Anasema alinyang'anywa takriban dola 700 na kama na 40 hivi, kama nitakuwa nimekumbuka vizuri, kwa sababu nilikuwa nimeandika chini, na pamoja na pesa za Kitanzania takriban kama 140,000 hivi. Sasa anasema hizi hazikuwa zimeandikwa kwenye ile PPR, na alipouliza na akawaambia kwamba atalazimika kuwadai gharama zake zote ambazo ameziingia, ikiwemo hii hasara ambayo wanamsababishia kutokuweza kusafiri kwenda kukutana na wafanyabiashara wenzie aliokuwa akienda kukutana nao huko Komoro na kwingineko alikokuwa akielekea. Basi inaonekana kauli ile iliwaudhi polisi, na hivyo wakaamua kuendelea kumshikilia pasipo kumpa haki zake za msingi, ikiwemo haki ya dhamana na zinginezo. Anasema kwa takriban siku kama 4 alichukuliwa na akapelekwa kituo baada ya kutoka pale Magomeni alipelekwa kituo cha polisi Mburahati, ambako alikaa takriban siku 4, and then usiku wa kuamkia siku ya tano alichukuliwa wakapelekwa Kibiti. Na anasema walichukuliwa usiku wakiwa wamefungwa pingwe pamoja na huyo kijana mwingine, na wakapelekwa huko Kibiti na askari na mtutu na kwa mbio nyingi sana. Na anasema walipofikishwa kule alikalishwa, japokuwa hakuwa ameingizwa mahabusu kabisa, lakini alikuwa amekalishwa chini karibia na ilipo kaunta ya polisi akiwa na pingu. Na tukumbuke kwamba kwa muda wote huo hakuwa amepatiwa chakula wala maji, na anasema afya yake ilikuwa imezorota sana. Lakini alipata nafasi ya kuomba kumuona mkuu wa kituo, ambapo anasema baada ya kuingia tu kwa mkuu wa kituo alipoteza fahamu na ila ni rewind kidogo tu sekunde kama 3 kabla ya kuonana na mkuu wa kituo. Anasema baada ya kuona kiu imemkaba sana, alilazimika kwenda kunywa maji ya chooni, maji yaliyokuwa tayari yameshaweka ukungu wa rangi kama ya kijani. Na anasema kitendo kile kilimfanya amkumbuke Mungu wake, na akamuomba, akamwambia Mungu wake kwamba wewe ndio sababu na unajua mimi kwa nini niko hapa, na wewe pekee ndio utakayenilinda. Kwa hiyo akanywa maji yale. Anasema baada ya kuingia kwa mkuu wa kituo alipoteza fahamu na hakumbuki nini kilitokea. Takriban masaa 5 baadaye alipokuja kuzinduka majira ya saa 9, kwa sababu alipoingia kwa mkuu wa kituo ilikuwa ni majira ya saa 4, alikuja kuzinduka majira ya saa 9 na akakuta kuna maji pembeni na chakula, na kwa hali ya kudhoofika aliyokuwa nayo hakuweza hata kunyanyua chupa ya maji ile kunywa. Badala yake askari mdogo aliyekuwa karibu ndio alimnywesha maji yale pamoja na kumpa chakula. Na pia anasema kwamba na pamoja na kujaribu ile askari kujaribu kumlisha, lakini hakuweza kula kwa sababu kwanza alikuwa akijisikia vibaya sana, kichwa kilikuwa kikimuuma sana, na mdomo wake ulikuwa tayari umesha develop vidonda na tumbo lilikuwa halikubali kupokea chakula. Na anasema hali ile pia ilimsababishia maumivu hata pale alipokuwa akijaribu kwenda haja ndogo, alikuwa akipata maumivu makali sana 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 ya kuumia.
Na pia akatuambia kwamba alipata nafasi ya kuonana na mtu aliyemtambua kama mkuu wa upelelezi, ambaye baada ya kujitambulisha na yule mkuu wa upelelezi kumtambua akamwambia, hivi kumbe ndo wewe ambaye unatusumbua. Akamchukua na akaamuru arudishwe mahabusu. Na muda wote huo pia mkumbuke kwamba hakuwa amepata nafasi ya kuwasiliana na familia yake kabisa, sio mama yake, sio mke wake, sio watoto wake, sio ndugu yake yoyote. Na anasema kwenye siku hizo ambazo alikuwa pale, kuna jamaa ambao walikuwa wakija, ambao baadaye alikuja kutambua kwamba walikuwa ni aidha wana mahusiano ama ndugu wa yule kijana ambaye alipelekwa naye pale, ambaye baadaye yule kijana alikuja kuachiwa, lakini simu zake zikabaki pale polisi. Na kwenye kutafuta tafuta kwake taarifa, alifanikiwa kumuuliza askari mmoja ambaye alikuja kumwambia kwamba wewe kwa sababu ya mdomo wako umekuponza, na hivyo polisi wameona sasa ili usije ukatusumbua baadaye, ile kesi ya yule kijana ya utapeli wa kimtandao unakabidhiwa wewe. Ndio sababu kijana yule ameachiliwa na simu zake zimebakizwa hapa, zinachanganya na za kwako, kwa hiyo wewe hii kesi ni ya kwako sasa. Na baada ya kuona hayo akaomba, kwa nini msinipeleke mahakamani? Wakasema wewe utakuja kusumbua sana polisi, kwa hiyo wewe tunasubiri waliotoa maelekezo ukamatwe, watakuja kukushughulikia swala lako. Kwa hiyo baadaye anasema alikuja akachukuliwa kutoka pale kwenye ile mahabusu ya Kibiti, ambapo anasema ilikuwa ni kachumba kadogo sana, takriban kama kenye kuweza kufiti watu wawili tu, lakini mule ndani anasema kulikuwa na zaidi ya watu 15, ambapo anasema hata ulikuwa ukikaa chini huwezi kunyoosha miguu kwa jinsi ambavyo kisehemu kilikuwa ni kidogo. Na anasema kwamba choo kilikuwa ni humo humo ndani, yani maana yake kulikuwa kuna ndoo ya mkojo humo ndani, na pia chakula kilikuwa kinaletwa kwenye ndoo ambapo ugali na maharage vimechanganywa pamoja ndani ya ndoo hiyo, na watu walikuwa wakila pamoja kwenye hiyo ndoo, ambapo kutokana na hali mbaya ya mazingira ya uchafu, watu walikuwa wanakula, anasema kuna watu walikuwa na magonjwa ya ngozi kwa sababu kuna watu wamekaa mle ndani zaidi ya siku 19, 20 na kadhalika. Kwa hiyo walikuwa wameharibika hata ngozi, kuna wengine walikuwa wamepata mapele, wanatoka usaha, lakini walikuwa wanakula pamoja kwenye hiyo ndoo. Na anasema alikuja kuchukuliwa baadaye kutoka hapo kwenye hicho kituo akapelekwa sehemu ambayo haijui, kwenye nyumba ambayo alitoa description hapa namna alivyochukuliwa, na anasema alisafirishwa kwenye gari Land Cruiser, ilikuwa na namba za serikali ST, lakini hakumbuki namba zilizofuata. Lakini anasema kwamba alivalishwa kofia aina ya mzula ambayo ilifunika uso wake wote na akalazwa chini pale ambapo huwa watu wanaweka miguu, na anasema hivyo wale watu ambao walikuwa wamekaa nyuma kwenye ile gari walikuwa wamemwekea miguu juu yake, yani amekanyagwa. Kwa hiyo walipofika kwenye hiyo destination, anasema walimshusha kwenye gari, wakamuingiza ndani ya hiyo nyumba, akaingia kwenye chumba, wakamvua ile kofia, alafu anasema alichokiona kulikuwa kuna kama meza, stendi ya kama ya kamera na kiti. Anasema alikuja bwana mmoja akakaa nyuma ya kile kiti, akamwambia sasa ninakurekodi, akaamuru wale ambao walikuwa wamemescort watoke nje, alafu akabaki yeye pamoja na huyo bwana aliyekuwa amekaa mbele yake. Yule bwana akatoa device kama simu, akawa kama anamrekodi, akamwambia tizama hapa. Wakati anatizama ile device, anasema ilitoa mwanga mkali ambao alikuwa akiutizama, na baadaye anahisi akili zake ziliruka kwa sababu alianza kuhisi kama sauti za ngoma, muziki ama shamra shamra ambazo hazikuwepo, lakini yeye alikuwa akizihisi na zilikuwa zikiingia kichwani kwake. Na anasema kutokea hapo alichanganyikiwa kabisa na akawa kwenye hali mbaya ya kiakili, na hata aliporudishwa kule mahabusu Kibiti, anasema alishambuliwa na mahabusu wenzake kwa sababu ya kuwa antisocial, na pia aliteswa na askari. Kwa hiyo hayo nimejaribu kufupisha kutokana na muda. Kwa hiyo hapo ndipo tulipoishia mpaka ambapo Freedom aliomba kwenda kurecharge simu yake na sasa amesharejea. Ninaomba nimkaribishe rasmi Freedom ili tuweze kuendelea. Kaka Mhere, naomba nikiri nimekuona. Naomba kama utatuvumilia tumsikilize Freedom akiendelea kutoa maelezo yake, alafu utakuja pale ambapo tuta break again. Naomba nimkumbushe Amsha Gumzo aendelee kurekodi kuanzia sasa ambapo Freedom ataanza kuzungumza. Freedom, karibu sana.
Kaka Beni, ninakushukuru sana na niombe msamaha sana kwa watu wote ambao nimewaweka hapa kwa dakika kadhaa kutokana na changamoto ya umeme, lakini pia device nayoitumia kwa mawasiliano haikuwa na umeme wa kutosha sana wakati tunaanza kikao hiki, kwa sababu nilitarajia kwamba tungeweza tukawa tunazungumza huku device hii iko kwenye chaji, lakini tangu jana usiku umeme haupo kwetu.
japokuwa tumeahidiwa kwamba utarudi muda si mrefu. Kwa hiyo nilichofanya, nimetafuta sehemu ambako kuna generator nikaichaji, na sasa nafikiri ninayo approximately masaa 2 ya kuzungumza kabla ya chaji haijaisha. Kwa hiyo kwa hilo tafadhali sana naombeni mnisamehe na niweze kupata ruhusa kutoka kwako kaka Beni niendelee pale nilipokuwa nimeishia.
Kaka Freedom, no need at all to apologize. Na pamoja na kwamba umeapologize, ila naomba niseme apology accepted, na tafadhali nafikiri sisi tuko tayari kuendelea. Dada Aika, naomba uconfirm.
Benito, we can proceed and kaka Freedom, kuwa na amani kabisa. No worries. Na kuhusu tatizo la umeme, I'm sure Mheshimiwa Makamba amelisikia, atalifanyia kazi. Karibu Freedom.
Asante dada Aika, asante dada Aika. Kaka Mhere, naomba nikuruhusu kwa sekunde 30 useme neno kabla hatuja Freedom hajafunguka na tukaendelea. Kaka Mhere.
Ni kushukuru sana Brother Benito, kwanza nashukuru sana kwa nafasi. Nadhani nilikuwa nataka kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo kwa kweli nimevishuhudia mara nyingi sana wakifanya jeshi letu, lakini nilitamani sana kuendelea kumsikiliza Freedom, tumpe nafasi, then kwa sababu mimi nipo nitazungumza bila shida yoyote. Kwa hiyo kama Freedom yuko tayari yeye aendelee tu, sababu nipo hapa natamani kumsikiliza, then baadaye nitapata muda wa kuzungumza.
Asante sana, nakushukuru sana kaka Mhere. Alright, tuko tayari kuendelea kaka Freedom, tuko tayari kuendelea. Ninaomba tu kwamba wale wote ambao mko hapa kwenye speaker mtambue kwamba conversation hii iko inakuwa recorded, kwa hiyo tungeomba utulivu wa mic na hatutapandisha mtu yoyote kwa sasa mpaka hapo tutakapomaliza na Freedom kuzungumza. Session yetu inaanza rasmi, kwa hiyo tuendelee. Freedom, tafadhali endelea pale ulipoishia.
This is Missing, But Not Forgotten.
Amen. Sasa nika fahamu zilinirejelea kwa maana ya kutoka kwenye ile hali ya kutokuwa na kufanya mambo ya ajabu ajabu ndani ya ile selo pale ambapo kwa kweli nilikuwa kwenye hali ngumu sana. Nilikuta nguo zangu zote zimechanwa chanwa. Nilijiangalia niko tofauti na watu wengine, nilijikuta nina alama fulani usoni ambayo sikuwa nayo, ambayo mpaka leo imebaki kutokana na kipigo, na nimejikuta niko kwa kweli sio yule niliyekuwa najijua, nimekuwa mtu mwingine kabisa, na mpaka ninaanza kuzungumza na kila mtu, kila mmoja nikijaribu kuongea naye kwenye ile selo ananikimbia, anafikiri bado mimi nilikuwa kwenye ile hali ya kutokujitambua. Lakini
Dada Aika, ni mimi peke yangu au nahisi Freedom anapotea? Kaka Freedom, kama unanisikia, maana naona tumekupoteza kabisa. Hebu exit hapa kwenye Clubhouse, funga Clubhouse kabisa, alafu rudi tena ili tupate kukusikia upya.
Amina. Sasa sijui niendelee hapa ambapo nilikuwa nina experience vitu vya tofauti na uhalisia. Yaani nilikuwa ninaona mambo vitu ambavyo si vya kawaida, lakini sikunotice kwamba sio vya kawaida, lakini baada ya kurudi kwenye akili yangu ya kawaida kuanza kufikiria, kurecall kidogo kidogo, ndo nikaanza kugundua haya matukio hayakuwa ya kawaida, na hata vitu nilivyokuwa nikivifanya vingi ninavikumbuka. Kuna wakati kule nilichukua mkojo nikawamwagia, nilichukua ndoo ile nikawamwagia, maana walikuwa wameshika silaha. Ni kama wakati mwingine nilikuwa naona wako kwenye combat kabisa, bakabaka iliyoiva, lakini sio watu ninaowajua wala sio vijana wadogo, ni watu wakubwa kabisa, wakubwa wakubwa hivi wenye umri kidogo umeenda. Kwa hiyo nilikuwa saa nyingine nawamwagia mikojo, saa nyingine ninawapiga, saa nyingine nilikuwa kuna sehemu mpaka sasa nina kovu kwenye goti langu. Nilipanda kwenye louvers, kuna sehemu kuna louvers kwa juu nikapiga, yani ni kama ilitokea kama vile kuna sumu asidi imerushwa kule ndani ya kile chumba. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakwepa ule moshi wa asidi usiniguse, yani ni kama asidi ilikuwa inachemka. Kwa hiyo nikawa ninapanda mpaka kwenye ukuta juu kabisa, yani sehemu ambako kwa hali ya kawaida nisingeweza kupanda wala hakuna mtu anaweza kupanda. Nikawa napiga zile luva kwa goti. Sasa wakati fahamu zinanirudia ndo nakuta kwamba nina kovu kwenye goti, nina kovu chini ya mdomo ambako alama mpaka leo ipo na sikuwa nayo, na kwenye goti sikuwa na hiyo alama. Kwa hiyo nilijiumiza sana lakini Kufikiria kwamba sasa ni nini hasa kilitokea. Mimi nikawa sielewi, nikasema labda ni mimi nina matatizo au nimekuwa mwenda wazimu au ni nini. Sasa watu wakawa wananishangaa kwamba kwa nini nimetulia ghafla. Wakaniambia vipi? Nikamwambia safi. Mmoja aliniuliza, mbona umetulia hivi ghafla? Nikamwambia hapana, sijui. Sijui. Kwani nini kimetokea? Wakanisimulia mambo mengi sana, wakanieleza mambo mengi yaliyotokea, na kidogo kidogo na mimi nikawa narejesha kumbukumbu. Baadaye akaja askari mmoja akauliza, vipi, mbona kimya huko? Akaja kachungulia, akafungua, we vipi? Nikamwambia safi, naomba shati langu, kwa sababu nilijikuta nimevaa t-shirt ambalo sio la kwangu na limechanika chanika. Alafu chini nilikuwa nimevaa jeans ambayo ilikuwa kwenye begi langu ambalo lilichukuliwa bila mimi sijui lilifika fikaje pale. Nikakuta kuna begi langu liko pale, begi ambalo nilikuwa nimeliandaa kwa ajili ya safari ambalo lilikuwa kule pale hotelini pale tulipokamatwa. Kwa hiyo nikajikuta nimevaa kijinzi instead of cadet nilikuwa nimevaa siku ile na shati. So akaniambia njoo kwanza, nikatolewa nikakaa nje pale ambapo nilikuwa nimekalishwa mara ya kwanza. Wakawa watu wote wananishangaa, askari karibia wote wananishangaa, wanasema seu aka kajamaa bwana kana nguvu si ya kawaida. Aka kajamaa bwana usikaone hivi bwana. Lakini kama amehimili yote yale, aka kana nguvu. Kwa hiyo wakawa wanazungumza kama vile wanadhani kama vile bado mimi niko unconscious, siko kwenye akili zangu za kawaida. Baadaye wakaniambia unataka nini? Nikamwambia naomba maji ya kunywa. Nikapewa maji ya kunywa, nikaambiwa unakunywaga soda? Unataka soda gani? Yule aliyekuwa ananiuliza sasa alikuwa ni mkuu wa kituo, ni mtu mzima hivi, anaonekana ana hekima, anaongea sauti nyembamba hivi. Unakunywa soda gani? Nikamwambia nakunywa Coca. Akaenda akanichukulia Coca-Cola, nikaja nikafunguliwa nikanywa. Sasa wananiangalia, mimi nikawa najiuliza kwa nini wananishangaa sana, ni nini kilitokea? Na yote yaliyotokea mimi ninaona kama muda haujapita hivi. Kwa sababu nilikuja kugundua tarehe baadaye, yani baadaye kabisa wakati nimepelekwa mahakamani ndo nakuja kugundua kumbe leo ni tarehe fulani, kumbe nimekaa muda mrefu namna hii. Kwa hiyo nijaribu kuweka kwa ufupi, kwa sababu yako mengi sana yanaumiza. Mimi mwenyewe nimejilazimisha kuyaeleza kwa sababu natamani kuona vitu vikibadilika, ninatamani kuona Tanzania ikiwa rafiki kwa watu wengine.
Freedom, tunakupoteza tena. Freedom, kama unanisikia, naona network tena inaanza kukusumbua, tunakupoteza wakati umeanza kuzungumzia kwamba unataka kufupisha kwa sababu mengi yanaumiza. Sijui unanisikia hapo?
Mnanisikia vizuri?
Hapa tunakusikia sasa. Ulisema ungependa kufupisha kidogo hapo ili kwa sababu ni mengi yanaumiza na umeamua kuzungumza, alafu ulivyoanza tu kusema umeamua kuzungumza kwa sababu ukapotea.
Amen. Nimeona nizungumze kwa sababu ninadhani kuna vitu tunapaswa tuvibadilishe ili Tanzania iwe rafiki kwa watakaoendelea kuishi, kwa watoto wetu, kwa wajukuu zetu. Kwangu mimi Tanzania haijawa rafiki, na ninajisikia vibaya kusema hivyo kwa sababu ni ukweli kwa haya yaliyotokea. Kwa hiyo ninafupisha angalau kama baadaye ninajua siku zijazo nitaweza kuzifikia labda mamlaka husika kama zenyewe zatamani kuchukua hatua na zione sehemu ya kubadilisha, lakini kwa sasa ndio maana ninazungumza secretly na nikificha jina langu, nikificha baadhi ya details muhimu, nikijua kwamba hawa, kwa sababu niligundua baadaye nia yao ilikuwa ni mbaya baada ya kunigundua mimi ni nani, kwa sababu mimi si mgeni kwenye vyombo vya habari vya Tanzania. Nimeandikwa sana, nimesemwa sana, mitandao mingi inanijua na watu wengi wa kwenye siasa wananijua, wanasikia jina. So kwa sababu wengi hawanijui kwa sura, Nimeona nifiche ya hizo taarifa kwa sasa, lakini wakati utakapofika, kama kuna mtu atakuwa interested kutaka kujua exactly huyu Freedom ni nani, mimi nitaweka hizo details zote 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 kwa usahihi vile kwa kiwango atakachotaka, ila akinihakikishia kwamba anakwenda kufanya mabadiliko, marekebisho kwa faida za vizazi vijavyo. Nitoke hapa wakati ambapo ninalishwa chakula, nimenunuliwa soda, baadaye wakaagiza chakula, wananipa chakula pale. Mimi nikawa ninakataa kile chakula na nikaanza kuona kama vile sasa hawa watu wanataka kuniua, kwa sababu sikuwahi kuona wakikaa na mimi hivyo. Na alikuja mpaka yule aliyekuwa mkuu wa upelelezi, na nimtaje kwa jina tu ni Mashimbi, ni ACP Mashimbi. Akaja akakaa na mimi pale, akaanza kuniuliza unaendeleaje, unajisikiaje? Akaniuliza baadhi ya maswali machache, akaniuliza kwa nini ulikuwa na nini
Jamani, ni mimi peke yangu au wote tunamsikia Freedom?
eneo
Hatusikii kwa kweli, anakatika katika.
Freedom unapotea.
na watu.
Freedom unapotea.
Kwa hiyo akawa ananiuliza vitu, nikamwambia mimi ninapoona yule mkuu wa upelelezi Mr. Mashimbi akawa ananiuliza baadhi ya mambo. Nikamwambia mimi mbona hapa sielewi kinachoendelea. Mimi nikawa namwambia tu mimi nataka niwasiliane na familia yangu, nataka niwasiliane na ndugu zangu. Akaniambia ndugu zako watakuja, familia yako itakuja, wala usijali. Nikamwambia sasa nini kinaendelea? Kwani mimi nina kesi gani? Nashtakiwa na kesi gani? Kama nina kesi naomba unipeleke mahakamani. Akaniambia we utajua tu. Sasa mimi nikawa na hasira, kwa kweli nilichukia, nikaona kama vile sasa hawa wana mpango wa kuniua, lakini wananitesa kidogo kidogo. Nilichofanya nilimrukia nikamkaba shingoni, nikataka kumng'ata, na askari wenzake wakanikamata pale, wakanivamia, wakanipiga sana. Mimi nikawa naongea kwa sauti, na kwa sababu pale nje kulikuwa na watu wale wananchi waliokuja kuripoti ripoti, sijui walikuwa na issue gani, wakasogea sasa, wakawa wanachungulia pale tulipokuwa. Mimi nikawa namwambia unipeleke mahakamani au unipige risasi nife, kwa sababu sihitaji kuendelea kuteseka na nini. Na nikamwambia, akasema nitakupeleka mahakamani, wewe una kesi nyingi. Akawa sasa naye anajibu kwa hasira. Mimi nikamwambia, yani kokote utakako nipeleka, nipeleke mahakamani, na ukinipeleka mahakamani nitakushinda hapa duniani, nitakushinda na mbinguni. Ni kauli ninayoikumbuka kwa sababu hata yeye mwenyewe mara kadhaa alipotembelea gerezani, nilikuwa nikimkumbusha sana juu ya maneno hayo. Nikamwambia nilikuahidi nitakushinda duniani na nitakushinda mbinguni, kwa sababu hauchezi fair, yani unachokifanya ni mchezo mchafu usiofaa kabisa kufanywa na mtu anaye weza kusema eti yeye amesoma sheria, kwa sababu alikuwa ananiambia tunasikia kwamba wewe ni mwanasheria, tunasikia wewe unajua sana, tunasikia kwamba tunasikia hiki, tunasikia maneno mengi na so far kuna vitu vingi alisoma kwenye mitandao juu yangu. Kwa hiyo akawa anasema tunasikia kwamba wewe uko hivi uko hivi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo akaniambia tunakupeleka mahakamani kesho. Nikamwambia ni vizuri nipeleke mahakamani. Kwa kweli usiku ule mimi sikulala, nilikuwa na huzuni, nilikuwa na hasira, nilikuwa na maumivu, nilikuwa na uchovu. Mimi nilikuwa mtu mwingine, yani sikuwa mtu mmoja, nilikuwa kama watu 100 wamebeba kichwa kimoja. Yani kwa kweli unaweza kujaribu kuimagine kwamba mtu uko kwenye hali hiyo alafu uelewi chochote, yani umetoka kama ni kichaa si kichaa basi. Yani nilikuwa kwenye hali ambayo siwezi kuielezea kwa maneno yakatosha. Kesho yake kweli saa 3 asubuhi nikaja nikaitwa nikatolewa, na yeye hakuwepo huyo mkuu wa upelelezi. Nikapelekwa kwenye hicho chumba cha huko nyuma ambacho nafikiri ndo cha upelelezi. Wakawepo askari 4 na huyo mwingine tena aliyekuja kunichukua wakawa 5. Akaniambia bwana saini hapa. Nikamwambia si saini chochote. Akaniambia wewe tutakupoteza. Nikamwambia nyinyi ni wanadamu, mkinipoteza Mungu atanipata. Kwa hiyo na mimi niweke tu wazi hili kwamba mimi Nimeokoka, ninamwamini Mungu sana kuliko ninavyoamini kitu kingine chochote. Kwa hiyo mara zote nilikuwa nikimtanguliza Mungu, japokuwa mara kadhaa niliwahi kutenda yasiyompendeza Mungu, kwa maana mwanadamu kukosea ni kawaida. Nilipokuwa siko kwenye mikono ya polisi, nilikuwa sometimes ninaweza nika, bwana uko wapi? Napigiwa simu, uko wapi? Niko sehemu fulani, lakini niko sehemu nyingine. Yote hayo yalikuwa ni makosa, lakini siku ile nilikumbuka kila kosa ambalo niliwahi kumkosea Mungu, na mara zote nilikuwa nikiishi kwa rehema. Nilikuwa naomba toba kwa sababu nilikuwa najua wakati wote nakufa, wakati wote nauawa, na chochote nilichokuwa nakijibu nilikuwa nawajibu kwa mamlaka, kwa sababu nilikuwa najua wananiua. Yani ni wajibu vizuri, ni wajibu vibaya, lakini nilikuwa najua wataniua. So nikapelekwa baadaye kama saa 5. Oh, hii connection tena nimepata notification hapa kwamba connection ni mbaya. Sijui kama nasikika vizuri watumishi wa Mungu.
Unasikika brother?
Yes, kwa hiyo sawa, nikachukuliwa nikapelekwa mahakamani, mahakama ya wilaya Kibiti.
Unasikika Freedom, endelea.
Sasa kufika mahakamani, kwanza kabla ya hapo akaja askari mmoja ambaye ni yule Mhehe. Kama mnaweza kukumbuka nilimtaja Mhehe, askari mmoja ambaye alikuwa ni kama anatoa msaada sana kwa upande wangu. Anakuja ananiambia kinachoendelea, ananipa taarifa, bwana wamesema wanakupeleka mahakamani na nini na nini. Kwa hiyo yule askari akaja akaniambia, bwana wanataka kukupeleka mahakamani, lakini ilivyo wewe unaweza ukakosa dhamana, kwa hiyo utapelekwa gerezani, na hali yako hii ulivyo, ukipelekwa hilo gereza wanalotaka kukupeleka, hakika utakufa. Sasa mimi nataka nikusaidie kitu. Wewe unayo namba ya mtu ambaye tukimpigia anaweza kututumia hela? Nikamwambia ndio ninayo. Kwani unataka shilingi ngapi? Akaniambia mimi nakutafutia mtu akudhamini, lakini huyo mtu itabidi umpe shilingi 500,000 na mimi utanipa 200,000, jumla utatoa 700,000. Nikamwambia hiyo 700,000 sio tatizo, lakini nitakupa nikitoka. Nikisha toka tu wewe usiniachie, twende mimi na wewe nikae sehemu nipige simu, hela itumwe nikupe niondoke. Kaniambia sawa, mimi ninajua yako mambo mengi sana wamekufanyia, yapo mambo mengi sana mimi wewe huyajui, lakini mimi nakuhakikishia. Huyo askari alikuwa ndo mtunza vielelezo, custodian. Kwa hiyo akaniambia mimi kuna vitu vingi nimepewa maelekezo na nini, lakini mimi nataka nikusaidie wewe, unijui sikujui, lakini najua katika maisha tutakuja kukutana tu. Basi tukakubaliana naye. Kweli nimepelekwa mahakamani, nimesomewa mashtaka yangu, na yeye uzuri alikuwa na anajuana na mahakimu pale, akawa ameshawasiliana na hakimu. Kwa hiyo akampanga hakimu, akaniambia wanaenda kukuwekea pingamizi la kunyimwa dhamana. Kwa hiyo wakikuwekea pingamizi, wewe object wasilisha hoja, jieleze kwamba dhamana, kwanza dhamana ni haki yako, lakini pili waambie kwamba hakuna certificate ya RCO iliyokuwa filed, kwa sababu mpaka sasa hivi certificate ya RCO hawana, kwa sababu hii issue wanafanya wao wenyewe kijanja janja kwa kuficha mambo yao fulani ambayo tayari wameshakufanyia. Lakini kingine waeleza tu kwamba dhamana ni haki yako, udhaminiwe, uondoke. Basi kweli nilipofika mahakamani nikasoma shtaka kwamba natumiwa kwa makosa ya forgery. Kosa nilisomewa kosa moja tu la forgery, contract section 333, 335, 337. Nika kweli si kweli, nikasema si kweli, nikiwa nimedhoofika kweli. Na upande wa mashtaka ukaulizwa, ehe, kwa sababu kule upande wa mashtaka ni polisi wanasimama hao, askari mmoja nyota 2 nafikiri kama nakumbuka vizuri, akasimama akasema, mheshimiwa, tunaomba kuweka pingamizi la dhamana, mshtakiwa asidhaminiwe kutokana na nature ya kosa lake, lakini kuna makosa mengine yanaandaliwa hayajafikishwa hapa. Kwa hiyo akitoka ataenda kuharibu upelelezi, tunaomba anyimwe, asidhaminiwe. Ehe, hakimu akaniuliza, mshtakiwa umesikia? Nikamwambia mheshimiwa, nimesikia, lakini ninaomba nipingane na upande wa jamhuri kwamba nisidhaminiwe. Kwanza dhamana ni haki yangu kikatiba, na wao wanapozuia dhamana maana yake wanavunja katiba. Lakini pili, taratibu za kuninyima dhamana inatakiwa iwe RCO amewasilisha affidavit yake kueleza kwamba mimi ni kwa nini nisipewe dhamana. Hiyo haijaletwa hapa. Lakini la mwisho, Upande wa jamhuri wanasema kwamba yapo mashtaka mengine yamefunguliwa hapo kituoni kwao. Kituoni ni kinatenganishwa tu na barabara hii hapa, kwa sababu mahakama iko upande mmoja na kituo kiko upande wa pili. Kwa hiyo ni sehemu ya kupiga kama hatua 10 20 tu umefika mahakamani na hatua 10 20 umefika kituoni. Sasa nikamwambia hizo kesi ambazo anadai nimefunguliwa ni kesi gani? Mbona hataji hata rabii zake? Na mahakama inaaminije maneno yake na ininyime dhamana? Kwa hiyo nikamwambia naomba mahakama yako ikubali kunipa dhamana. Hakimu akasema tuta break kidogo, alafu baadaye nitakuja kwa maamuzi. Basi tuka break kwa dakika 10 na kitu, nikarudishwa lock up, lakini lock up ya pale pale, sikupelekwa lock up ya mahakamani, nikarudishwa tena lock up ya kituoni, nikarudishwa tena, nikakaa kidogo, nikaja nikaitwa, nikatolewa tena, nikapelekwa. Kupelekwa pale, hakimu akasoma maamuzi, akasema kwa sababu upande wa jamhuri umewasilisha pingamizi lao na mrufani ameobject, amejieleza. Sijui kama mnanisikia vizuri.
Hapo tunakusikia vizuri. Ulitaka kupotea kidogo, lakini sasa tunakusikia vizuri. Endelea Freedom. Freedom, kama umepata tena ile changamoto, tungeshauri toka tena alafu urudi tena. Inaonekana ina fix tatizo japo temporarily.
This is Missing, But Not Forgotten.